Hao washtakiwa waliotoka leo walikuwa wanashtakiwa na mshtakiwa mwingine katika kesi namba 2 ya mwaka 2022. Ilipofika tarehe 3 mwezi wa 8 wakaamua kwa hiari yao kuandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka kupitia mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba wanataka kukiri makosa yao kwa utaratibu wa plea bargain ili waweze kutiwa hatiani na baadaye kuachiwa au kupata adhabu ambayo mahakama itaona kwamba inastahili. Kifungu cha 194 C kubwa kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kanuni cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 ni kwamba mtu akiomba kuridhia au kukubali makosa aliyotenda na kuomba apate adhabu ndogo kuliko adhabu inayotolewa kwa kosa ambalo atakuwa ametenda, sheria zetu zinaturuhusu kukubaliana naye na kufuata utaratibu ambapo baadaye mahakama itampa adhabu kulingana na alivyokubaliana yeye na mkurugenzi wa mashtaka. Hicho ndicho kilichofanyika leo. Kwa hivyo washtakiwa hawa walipoandika hiyo barua ikakubalika. Baada ya kukubalika, utaratibu ukafanywa, tukaongea nao, na tunapoongea nao tunaandika kabisa proceedings. Tukishaandika tunaandaa mkataba, wanakuwepo wao, wanakuwepo wapelelezi na watu wote wanaohusika na makosa waliofanya, na wao wanaulizwa kama kweli wamefanya hivyo kwa hiari yao, wanakubali mbele yao. Baada ya hapo tunakubalia waende walipe hicho kiasi ambacho wako tayari kwenda kulipa. Wakishaenda kulipa, wanakuja mahakamani. Wakija mahakamani wanatia saini katika mkataba ambao tumekubaliana nao, na hili linafanyika mbele ya mahakama kama mlivyoona pale. Baada ya hapo taratibu nyingine zote za kisheria zinafuatwa, na kwa hakika inafikia mahali kama mlivyoona pale, wanaapishwa baada ya kusomewa ule mkataba. Wakisha hapa wanaulizwa, je, mlichoandika huko kwenye mkataba ndicho mlichokubaliana na upande wa mashtaka? Wakisema hapana, basi ina maana process nzima inaishia pale. Wakisema ndio, basi mahakama inaendelea kuwasikiliza, na inapofika mwishoni, kwa kawaida huwa wanatiwa hatiani. Wakitiwa hatiani, tunaulizwa kama tuna rekodi ya makosa yao ya nyuma kabla ya hapo, tunasema kama kuna kitu chochote tunachoomba tunasema. Tukimaliza na wao wanafanya maombolezo ili wapate adhabu ambayo ni taafifu kama walivyofanya pale. Kwa hivi mambo haya yanafanyika kwa uwazi kabisa, na hela zinazolipwa kama mlivyosikia zinakwenda katika akaunti ya serikali iliyoko BOT, na kama ni faini inalipwa katika akaunti inayohusika, ni hela ambazo zinakwenda serikalini.